Kila unapojihisi una stress, hofu ama uko disappointed kuhusu mambo fulani au maisha, usikimbilie kumweleza kila unayemuita ni rafiki yako, kwa sababu sio kila rafiki ni rafiki mzuri. Ni vyema zaidi ukatafuta sehemu tulivu, ukatuliza moyo wako na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ungana nami Mary Joseph katika Love and Life Motivation kila siku hapa hapa. Na habari za wakati huu, muda wangu Hot Chamber, hupo poa nami niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kubwa kwetu kwa namna moja au nyingine, vile unavyo comment, unavyo share na kulike and comment ambao unatupatia, na sisi tunapata ule muda wa au ule wakati mzuri wa kukuhabarisha kwa yale matukio yoyote yale yanayo trend. Tukipata tu dambu dambwi, basi nasi tunakurushia ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa mastaa wako ambao huwa unawafuatilia, lakini vile vile hata kwa wale watu maarufu, viongozi na mambo mengine kama hayo, tunazungumzia mengi ili kuweza na wewe kugundua au kupata kujua ni kitu gani ambacho kimetokea katika mazingira kama hayo. Mambo ni mengi sana huwa yanatokea, ila sisi tunapata kujuza yale machache ambayo yanahit au yanakuwa na more trending au yanakuwa na make sana headline kwenye mitandao ya kijamii. Sisi huwa tunakurushia na tunakupatia kabisa ile na wewe uweze kujua ni kitu gani ambacho kimefanyika. Bana, unajua kila siku bana huwa kuna matukio mengi mengi, mengine ni mazuri, mengine ni mabaya. Sasa inategemeana tu na kwamba ni nani amefanya, kwa sababu watu ambao huwa wanaangaliwa sana ni wale wasanii. Wale watu maarufu zaidi. Mtu unapomzungumzia Diamond Platnumz, kila mtu atakuwa na shauku ya kutaka kujua kwamba huyu mtu amefanya kitu gani. Bana, mambo ni mengi sana, ni mengi sana yamezungumziwa, ila kwa uchache ngoja nikupatie habari ambayo ina trendi sana kwa siku ya jana. Imekuwa imekaa sana midomoni mwa watu na kwenye Instagram page ilisambaa sana, yani sana sana sana, ikimzungumzia au ikihusiana na I am Rari au Mr. Shamte. Mr. Shamte bana, kuna vitu ambavyo ameviposti kwenye Instagram page yake. Kutokana kwa maana nikisema Mr. Shamte mtu atakuwa kama anaelewa, kwa sababu anaona kama jina gumu kwake au jina ni geni kwake. Hapa nataka nimzungumzie Baba Dangote. I mean yule kibenteni au mume wa Mama Dangote, mume wa mama yake na Diamond Platnumz. Ilifahamike kwamba ni miaka kama sio 2017 kama sikosei, hao watu walifunga ndoa, na yote ni baada ya mama yake Diamond Platnumz kuwa single kwa muda mrefu na vile hayuko kwenye mahusiano na yule baba mzazi wa Diamond ambaye anafahamika kwa jina maarufu kama la Dudu la Yuyu. Unajua watu sasa hivi hawatumii jina la Nasibu Abdul, hapana, ni Dudu la Yuyu. Ukisema Dudu la Yuyu ndio kila mtu anafahamu kwamba hapa amezungumzia babake Diamond Platnumz. Hivyo yani baada ya kutengana naye na kutoka misunderstanding, ndio huyu Mama Dangote akaamua kwenda kwenye mahusiano mengine, akaamua kuolewa na mtu mwingine ambaye huyu anafahamika kwa jina la Shamte, au kwenye Instagram yake anatumia I am Larry. Hivyo yani. So ni watu ambao kwenye mahusiano yao ni wanaweka sana open mambo yao, na wengi sana wamekuwa wakiwadisi kutokana na mahusiano yao. Watu wengi wanasema kwamba Mama Dangote ameolewa na kibenteni, kwa sababu ukiangalia umri wa Mama Dangote ni mkubwa kuliko wa mtu ambaye amemuoa. Sasa jana imekuja kujidhihirisha, watu wengi walikuwa hawajui kama Mama Dangote ana umri gani na wala huyu anamuita kibenteni ana umri gani. Katika harakati au katika purukushani za kuikaribia siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7, yani 707, ambayo itakuwa ni birthday party ya Tanasha pamoja na mama yake mkwe, yani Mama Diamond Platnumz. Ni bonge la party ambalo limeandaliwa na Diamond Platnumz ambalo litafanyika maeneo ya Mlimani City tarehe 7 ya mwezi wa 7. Pale ilivyokuwa inatoka promo, watu wengi walikuwa wanasema jamani, hii ni ndoa au wanavalisha na pete Diamond na Tanasha au ni vipi? Kumbe bana ni birthday party ambayo imeahidiwa kwamba kutakuwa na mambo mengi. Sasa hatuelewi mambo mengi hayo, mojawapo litakuwa hilo la ndoa kati ya Tanasha na Diamond, au watavalishana pete au ni vipi, hatuelewi, ila kuna kitu special ambacho kimeandaliwa kufanyika kwa siku hiyo. Na kutokana na hilo, huyu babake, I mean huyu baba, I mean Mr. Dangote ama mume wa Mama Dangote amekuwa akiposti sana mapicha picha kwenye Instagram page yake kuhusiana na hili, lakini miongoni mwa picha ambayo ameiposti na posti nyingi sana ambazo amezinani ni kuhusiana, ni kama anampongeza na kuisubiri kwa hamu hiyo siku, kwa sababu anaposti sana kila muda.
Yani picha, kuna picha fulani hivi aliposti huyo mke wake huyu Mama Dangote, then akaandika Mungu atuepushie na maradhi mke wangu, ili niendelee kukuona ukicheka kama hivi. Uzuri wako ingekuwa ukimshika mtu mkono naye anaupata, basi wangekung'oa mikono kitambo sana. Mashallah Mama Dangote. Then kwenye hashtag akaandika 707 The Great Gatsby Mlimani City 7 July 1918. So yani iko hivyo, lakini kuna nyingi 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 ambazo ameziposti kuhusiana na hiyo issue. Kuna nyingine aliposti na kuandika aka nani ile promo ile flare ambayo yuko Tanasha Donna na Mama Dangote na kuandika caption inayosomeka kama anawaona mtakavyopendeza hiyo siku ya Julai 7 hapo Mlimani City. Lakini nyingine akajiposti yeye pamoja na Mama Dangote design fulani hivi kwenye photoshoot, akaandika caption inayosomeka song la kuingilia Mlimani City bado kitendawili jamani, kwamba hii ni bado anatafuta wimbo wa kuingilia Mlimani City siku ya birthday. Nyingine akaposti na kuandika tunavyoishi wanadhani tunadanganyana, si rahisi amini mimi nawe tukatengana, kukupenda wewe inawachoma bana. Mambo ni moto aisee, ni mengi sana ambayo amekuwa akiyaposti, lakini kubwa zaidi ambalo limekuwa yani kama limekuwa kama ndo yani ndo ugomvi, ndo kama limewachokonoa watu na limewauma zaidi ni pale alipoandika caption hapa yenye maneno yafuatayo kwamba kwenye maisha nilijipangia pindi muda ukifika wa kuoa nioe mke mmoja tu na ndio nishaoa hivyo, hakuna tarajio jingine, pia simtaki yoyote zaidi yake. Anayetaka mafumbo ya Instagram aje na cheti kama hiko. Yani ni kwamba aliweka picha mbili akiwa yeye na Mama Dangote, lakini nyingine akiambatanisha na cheti chake cha ndoa. Wale wote ambao wanahisi kwamba watu hawajaoana, ni cheti kabisa kimetolewa pale cha ndoa, na chini ndo akaandika hiyo caption kwamba ya kwenye maisha yeye nilijipangia pindi muda ukifika wa kuoa nioe mke mmoja tu na ndo nishaoa hivyo, hakuna tarajio jingine, pia simtaki yoyote zaidi yake. Anayetaka mafumbo ya Instagram aje na cheti kama hiko, yani anayetaka kubishana naye basi aje na cheti kama hiko kinavyoonekana. Cheti cha ndoa jamani, Baraza Kuu la Waislamu na Tanzania BAKWATA, ni cheti kabisa halali cha ndoa, ni shahada ya ndoa. Ila kitu ambacho kimekuwa sasa ni mtihani kwa wingi au kimefanya watu wengi wanyanyue midomo yao na kuongea ni kuhusiana na umri. Inaonekana kabisa kwenye cheti hiki ni kwamba umri wa baba huyo Larry Shamte ni miaka 38, alafu umri wa Mama Dangote ni miaka 50. Yani mama yake Diamond Platnumz ana miaka 50. Just imagine, ni kama miaka 12 hivi. Ni kama miaka 12 hivi, yani wamepishana hawa watu. So kutokana na hilo watu wengi sana wametoa comment zao, wamesema jamani, kweli huyu mtu ni kibenteni, yani kutoka 38, yani kutoka 50 mpaka 38. Jamani, mimi kitu ambacho huwa always huwa napendaga kuambia kwamba kwenye life ya mahusiano jali tu upendo, kwamba moyo wako una furaha pale ulipo, lakini mambo ya umri haya mati sana ise. Mbona watu, mbona Mengi na Jacqueline mliongea sana, lakini hawakujali na waliendelea na maisha yao. Leo hii Mama Dangote na Larry na Baba Dangote kupishana miaka 12 ndio imekuwa kama unajua, so yani iko hivyo. Ni kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia kuhusiana na hii habari kwamba wamepishana miaka 12, yani Mama Dangote na miaka 50 alafu mume wake na miaka 38. Na mzee kasema anayetaka mafumbo ya Instagram aje na cheti kama iko hapo, yani athibitishe mambo kama hayo. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini habari ambayo nilitaka kugaia ndo iko hivyo, yani kwamba Mama Dangote bana kamuoa anko mahali posa na hela matumizi yote anatoa Diamond Platnumz, lakini kumbuka anahudumia familia mbili, maana anko ana mtoto mwingine kazaa na bebi fulani hivi hapo kwenye picha na mashavu yake kama anapuliza kikoo hivi. Ila inasemekana kwamba pesa zote anazitoa Domo anko. Yani ni kwamba pesa zote zinazoenda kwa Larry zinatolewa na Diamond Platnumz kwa sababu mama wa Diamond Platnumz anamtegemea Diamond Platnumz. Kwa Diamond akimpa hela Mama Dangote, Mama Dangote anampa pesa Shamte, Shamte anapeleka pesa kwa mama ambaye amemzalia mtoto. Unajua, unaona chain jinsi ilivyo. Kwa hela zote inasemekana zinatoka kwa Uncle Domo ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hesabu ya kawaida Diamond kaoa hao wote watatu, full stop. Jamani, maneno mengine haya. Yaani kwamba kamuoa huyo pamoja na yule mwingine. So issue ndio hivyo jamani, na kuachia huru ku drop comment yako na like pia, lakini 38 na 50 parefu sana, lakini kwenye mahusiano, kwenye mapenzi huwa haijalishi umri.
Bana, mkipendana tu basi. So watu waendelee tu kudisi, lakini bana mzee baba ndo kasema hivyo, anayebisha basi aje na cheti kama iko hapo halali cha ndoa. Habari ndio inasomeka hivyo. Je, nini wewe mtazamo wako unahisi ni kitu gani ambacho kita happen tarehe 7 mwezi wa 7? Na unahisi kwa nini huyo baba ameamua kuweka wazi hivyo? Yani ameamua kuweka wazi cheti chake cha kuzaliwa. Na hii familia sasa hivi sijui imekutana nani, kwa sababu hata Tanasha jana, I mean juzi hivi karibuni ameposti nani passport yake ya kusafiria ikiambatanisha na tarehe yake ya kuzaliwa, mwezi na mwaka. Ikaonekana kwamba watu wale wanaopingana kumpinga Tanasha kwamba hajazaliwa 95, kwamba hana miaka 24 sasa hivi, amethibitisha kwenye passport yake kwamba kazaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1995. Leo hii baba yake mkwe akaja kuposti kitu kama hicho kwamba hivyo, yani yeye ana miaka 38 alafu mama ana miaka 50. Bana, mambo ni mengi, muda mchache na kuachia huru kutupa comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.